Habari yako mzee?
Nashukuru sijui nani.
Ah, salama salama.
Za kwenu huko hamna neno.
Ah, kwema. Ah.
Tuna neno. Ndio maana umetuona hapa tukuja mbio mbio, tumekupata tukwambie kila kitu ambacho kinaendelea hapa kijijini.
Haya.
Haiwezi kuwa mambo mengi.
Nafikiri tungeenda kwenye kivuli mnieleze zaidi.
Ah, twendeni.
Unajua jua kali hili bwana.
Najua kali.
Haya, mmeniambia kuna makali kuliko hata ile jua. Haya makali ni yapi
Tena
Hey, tena makali sana mzee wangu.
hayo? Yapi?
Huyu mzee, huyu wa kawaida, mzee bin Masha.
Yupi yupi yupi?
Nakwambia yani juzi kafanya mimi napigwa. Karibu mimi nipigwe.
Kisa na maana mmefumaniwa naye?
Sikufumaniwa, nifumaniwa na yule mtu mimi nifumaniwa na hey, siwezi fumaniwa na yule mtu.
Sasa haya nielezeni, unajua hayajaniingilia akilini vizuri haya.
Haya. Hivi sasa nikwambie hivi.
Haya. Aha.
Kaja kwangu nyumbani.
Ndio.
Mimi mwenyewe pale nimejipanga nafanya usafi asubuhi asubuhi naosha vyombo.
Naam.
Kisha yeye akaniambiaje?
Aha.
hiyo mara ya kwanza hiyo,
Naomba moto.
Ah?
mara ya kwanza hiyo.
Hiyo ya kwanza sasa.
Ya kwanza hiyo.
Hiyo unayonielezea hii.
Naomba moto. Na hii ndio ya kwanza sasa nakwambia hii ni ya kwanza.
Aha, aha.
Naomba moto, kaombea moto jikoni huo.
Naam.
Nilikuwa napika sasa mboga nyumbani.
Ndio.
Jikoni akaingia.
Aha.
Akaingia bin Masha.
Yaani kaja mwenyewe hakutuma hata watoto wake.
Akaniambiaje? Ndio ujue kwamba huyu mzee ni mkorofi.
Aha. Aha.
Akaniambia watoto wameenda shule. Nikaelewa watoto wameenda shule.
Ndio.
Nikamuuliza bibi yako kwa wapi? Nimetaka kumpiga sijui ampika sima mbichi, kisha halafu nikamwambia basi chukua moto bin Masha uende nyumbani.
Aha.
Akaingia jikoni.
Aha. Aha.
Matumbo yangu yanatokota karibu kuiva. Akayala yote. Sasa kilichofanya mimi nishangae, hatoki jikoni.
Mama yangu. Ha!
Nikamuita bin Masha fanya nini? Bin Masha fanya nini? Nikaenda pale ndani. Ameshakula kila kitu. Sasa kuna nyama nyingine alikuwa anakula akajikata mdomo kwa sababu anavuta.
Hehe, sizama mtajitoa ulimi
Hey,
Na kwanza nikwambie,
ehe.
hapo sasa.
hicho ndicho kijifanya mpaka nikamwamini kwamba kweli Bin Masha amekula matumbo yake. Lakini kama singe kujikata mdomo,
Hapo sasa.
Huyu.
huyu angeniambia vizuri. Nafikiri angekuja kwako ana
Sasa mimi mwenyewe pale nikasinyia kabisa, sijui nitafanya nini. Maanake bwanangu kaniachia mboga, nimeshapika ameiva. Badala tu kupika sima nitayarishe bwanangu akija kutoka kazini mchana ale, napata pale mboga zimeliwa zote.
matumbo.
Sasa leo sasa.
Aha.
Sasa mke wangu, masaa yamefika, mimi nataka kuchomoka sasa.
Wataka kwenda?
Mimi nataka kwenda kuhangaika hangaika mchana huu.
Kisha mimi nakwambia ukiondoka hapa, huyo mzee atakuja tena. Tumepika matumbo pale atala wewe.
Yaani wewe mnataka kunishangaza. Kwa hivyo ukibandika matumbo pale tayari ashajua Bin Masha kwamba umeweka mboga motoni, anakuja kukula.
Basi si mimi nakwambia mzee mfidhuli yule atafika sasa hivi. Kisa kwamba moto ataingia pale jikoni akona matumbo yale atokota atayala yote, na kuomba hivi uwe mvumilivu leo, msubiri uje jionee mwenyewe vitu kanavyofanya yule mzee.
Basi mimi nakwambia hivi, ole wako asitokee Bin Masha hapa. Utaniambia hizo mboga zinaishwa nani hapo motoni?
Basi nakwambia hivi
Kwa sababu ni mazoea mabaya, mimi kila siku naacha pesa ya matumbo na kula mchicha.
mume wangu wewe, nakuomba tu kwa leo uvumilie, muda si kitambo mzee bin Masha atafika hapa. Hakuna mtu mwingine atakayefika, ni bin Masha tu. Wewe usione kwamba mimi nakuchezea akili, labda ho na honga pesa yako na honga kwa wanaume wengine. Siwezi fanya jambo kama hilo. Mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu. Lakini bin Masha atafika sasa hivi hapa. Kisha mimi nakwambia, ataingia hapa na karai lake. Utadhani anakuja anabeba, anakuja anapika.
Sawa basi mke wangu, mimi nimekuelewa kwa sababu unaongea sana. Naweza kuwa umejitungia lakini uongo wote huo. Yaani wanawake hamwaminiki siku hizi nyinyi.
Wenyewe.
Nimekwambia je, mimi si ndio huyu bin Masha?
Ah, leo nimemkuta mzee mwenyewe, mzee wa boma huyu. Haya, bwana asubuhi.
Salama.
Nakwambia mimi.
Salama sana. Ehe.
Ehe. Karibu kae.
Ah, mimi hata sina, sitaki kukaa mimi. Mimi karibu yangu itaishia kwa kuomba moto tu.
Nakwambia mimi.
Umekuja kuomba moto?
Moto baba, moto.
Sasa huoni kwamba jua kali na watoto wapo nyumbani, si ungewatuma mzee akuje kuchukua, na sio mbali hapa, watoto wanakuja mbio wanachukua moto na kuja kuchukua moto mwenyewe mzee.
Ah, hubidi mara nyingine kama watoto hawako na njaa yataka kula hii. Sitabidi nje mwenyewe.
Sasa unaje tukupatie kibiriti uende ukajiwashia ama unataka lazima wewe?
Kwani kule hakuna tayari kule? Kibiriti baba hatari, afadhali ule moto wa tayari mkifika pale kiweka tu. Nabandika sufuria nasonga sima mara moja.
Basi sawa.
I put in food in.
Basi ni sawa basi, moto nafikiri upo.
Huko kule nafuata huko.
Ama nikakuchukulie?
Ah, hakuna cha kunisumbua nyinyi na story zenu tu. Bongeni story hapa sawa eh?
Sawa sawa.
Eh, ngoja niende mwenyewe kule sawa eh? Oh. Nibonyeze kwamba
Nimekwambia. Kwambia mimi.
Sasa.
hawajasima tu hawa. Kwanza leo wamezitoa kwa moto, zimepoa fresh.
Moto upo?
Uko tele.
Ah, chukua moto Bin Masha utoke jikoni.
Zile zilikuwa tamu kama asali. Hizi sasa ni kama halua.
Ukiangalia sana wale ambao wako wanasonga nywele.
Ah, sawa mama, nyie endeleeni kupiga story huko sawa.
Huyo hata mpe muda. Mpe muda.
Wewe unasikia sasa?
Kama kweli tabia ni hii, anakuja hapa kuchukua moto na kula nyama zangu huyu mzee. Leo nitamkomesha.
Leo unajionea mwenyewe. Leo unajionea mwenyewe.
Leo namkomesha. Sijui tayarishe.
Panga.
Kwanza wewe muangalie kama nacheka uniambie.
Kaduna keche, kaduna keche, kaduna keche.
And the second, just usikie. The second, the highest. Nakwambia very sad.
Mchuzi basi ni kidonda sana. La. Tamu kama halua. Wanijulia kweli hao.
Haya, nimekwambia umejionea.
Hebu ishi.
Umejionea mwenyewe. Umejionea. Tulia hapo hapo mzee. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Tufanye hivi basi. Bin Masha si yupo tumfuate kwake.
Ametoroka nakwambia, yani ameponea tu ya sindano.
Hivi ameponyoka, amehama kwake ndo haturudi tena, ama kwake ni hapo hapo.
Hapo hapo hapo.
Si twendeni tumwahi kwake.
Aende wapi yule mzee? Twende, twende mzee.
Tumwahi kwake.
Twende.
Nafikiri itakuwa jambo jema, tumwahi kwake.
Sasa tunasubiri nini mzee?
Tena atatulipa.
Nafikiri tukaenda huko kabisa.
Twende, twende.
Haiwezekani kila siku unakuja.